Na afya njema tele, nipo ndugu yako. Target ilikuwa tupate alama tatu, hatukupata alama tatu. Mchezo ulikuwa mgumu kama nilivyokuambia, Pamba sio timu ya kubeza, lakini kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tutapata alama tatu, lakini Goma imekuwa sivyo jinsi lilivyo. Nawapongeza sana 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 mashabiki wenzangu wa Simba Sports wa Mwanza na maeneo jirani jirani, kaka yetu Kasile rais wa madini, nimemwona leo mzee kutoka Musoma huko kaja na kijiji chake kuja kuisupport timu yetu, lakini game ndo kama jinsi ilivyo. Ligi ni marathon, matokeo sio rafiki, lakini ndio ishatokea, na sikuamini kama ile tucheza nayo kweli Pamba ndo ya kubana meno vile.
Ndio ile. Nyie mmezoea ipi?
Kama Pamba wangekuwa na staili ya kubana meno hivi, na imani kabisa hata kombe la ligi yetu anaweza akabeba.
Pamba.
Kama ndo atakuwa na bana hivi, yani ndo kama kila timu atakuwa inaibania meno hivi, kama ndo uchezaji wao mimi alivyocheza na Simba, kama ndo atakuwa anacheza mechi zake zote hivi, kombe la ligi atabeba.
Ndio. Alivyocheza na Simba leo.
Lakini kama ndo wengine watakuwa wakija, anawalegezea kama anavyotaka yeye.
Lakini kaja Azam hapa naye wameuma meno.
Ndio hivyo, sio haja, ndio tunataka na hivyo hivyo ajipapatue.
Kaja Singida akaja akauma meno.
Unajua Pamba kama Pamba, kwanza nilichowapongeza mimi nao walikuja hawakupaki lori, yani uimara wa Pamba leo walivyojionyesha,
Kwamba nao wakubwa vile vile.
yani kwa situlo kula mkate wa sia na wakumbuka mimi wakina George Magere Masatu kipindi kile, akina Hussein Masha na wengine akina John Makelele Zigzaga, ndio Pamba ile ya zamani, Tipili ndani miaka ile ya zamani Tipili ndani.
Zai ya kuwepo. Tunamwacha.
Umeona kitu ambacho mimi nilichokiona Pamba leo walivyocheza, wamecheza vizuri kuliko hata watani tulivyocheza nao sisi. Pamba hawajajilaza,
Ile ya Guantanamo
Pamba hawajajilazalaza ujue leo.
poteza muda.
Wewe umeona Pamba amepoteza muda leo?
Hamna.
Wamepambana, wamejituma, lakini ndio hivyo tulipata goli zuri, clear goli. Tukaja tukafungwa goli, imepigwa faulo. Watu nafikiri sijui kuona, sijui ikawa vipi. Goma tayari iko kwenye nyavu.
Kwenye wewe mwenyewe imekushtua ile.
Mimi nimeshtuka na ikaona nikasema wamechomoa, akasema ndio football jinsi ilivyo.
Hivyo watu wanashangilia wanajua upande gani tena?
Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili.
Sana.
Lakini kwa quality ya wachezaji wangu niliokuwa nayo bado nina imani kabisa na vijana wangu, hasa kuelekea dirisha dogo tuliokuwa tumesajili, mbele ya safari tutafanya vizuri. Najua kabisa beka kashaona kabisa kakosea wapi, imekwenda wapi. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa mechi zilizokuwepo na ligi ni marathon, kwa timu niliyokuwa naye mimi, ujue kadri siku inavyokwenda timu yangu inazidi kuimprove. Inazidi kuimprove. Sina kumtupia lawama labda si mwamuzi wala nini, najua ndo waamuzi wetu na ndio ligi ndio yetu. Ndio hao hao na ligi yetu ndio hiyo hiyo.
Yetu. Kivyetu vyetu.
Kwa hiyo sina kumtupia lawama nani wala kumlalamikia nani. Lakini kwa kikosi nilichokuwa nacho na imani kabisa tutakutana tena tarehe 22 nafikiri na TRA, itakuwa si Dar es Salaam nafikiri itakuwa Dar es Salaam kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Dar es Salaam mko nyumbani tena hiyo.
Na imani nachowaambia wana Simba, dua tuna sala, pasi na shaka tutawini. Timu leo nafikiri tumeiona.
Ndio.
Timu imepambana kadiri na mali, gongana gongana, gongana na gongana, lakini ndio hivyo football, bahati ndio kama hivyo, tumepata pacha.
Mambo magumu.